Haleluya, mtu wa Mungu, nikuletee klipu hii ambayo bila shaka utaitafakari miaka mingi ijayo ama utakayokuwepo duniani, ambayo inasema moja ya kazi kubwa ya tulichoambiwa ni elimu ni kukusaidia kuto kujua kuwa hujui. Moja ya kazi kubwa ya tulicholetewa tukaambiwa ni elimu ni kukusaidia kuto kujua kwamba hujui, kuto kujua kwamba huwezi. Yaani ukiwa huwezi kabisa, hujui kabisa mambo yenyewe yanavyotakiwa kuwa, elimu kazi yake ni kukuzungushia wigo na kukupigia kelele na kukupigia firimbi na makelele kwamba yani wewe ndo unayejua, yani we mambo yako sawa. Na la pili la fanana na hilo, na la pili la fanana na hilo. Kazi kubwa ya elimu, kilichoitwa elimu, ni kukuonyesha kuwa vyote hivi vinavyoonekana hivi ni vyako wewe. Mwenye uhalali wa kuwa navyo ni wewe, mwenye uhalali wa kuvitumia ni wewe, mwenye uhalali wa kuviamrisha ni wewe, ili hali huna sifa, huna vigezo vya kuwa navyo. Yani ndio maana mara kadhaa wanasema elimu ni kukuhalalisha kuwa tapeli, kuwa mbabe, kumiliki, kusimamia vitu ambavyo huna haki ya kuvisimamia, sio vyako, hujavichuma kwa jasho lako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, lakini umepata baraka na mkuu wa ulimwengu, mkuu wa ulimwengu wanaoitwa eti ndio wenye dunia, kwamba ukishapata cheti fulani ukaambiwa una degree, una masters, sijui ni doctor, sijui ni professor, wewe una uhalali wa kuwatawala na kuvitawala vitu vya wapambanaji na watafutaji na wahangaikaji. Basi tu ndio hicho, ndio kazi kubwa ya kinachoitwa elimu. Na jambo la tatu kabisa la mapema ni kwamba ni vyema ufahamu ya kwamba kinachoitwa upinzani ni vibaraka tu, ni vibaraka tu wa makusudi niyaite maovu ya wanaoitwa wenye dunia walionayo kwa ajili ya kutuumiza, eti tunaoitwa sio wenye dunia, eti hatuko kwenye dunia ya kwanza. Wanaoitwa ni wapinzani, hawako kwa ajili ya kupigania uwezekano wa wanadamu tuishi salama. Hapa nianze kwa hii lugha ambayo ilitumika wakati fulani, nitakuja kwenye elimu. Kuna lugha ilitumika wakati fulani kwamba wapinzani ukiwapa kitu wanachokitaka hawana neno. Mwisho wa siku unajiuliza wanachokitaka wapinzani ni nini kweli? Mbona ni kama hawana neno? Mbona ni kama maandamano bado hayapo? Hawezi kuandamana kwa sababu walikuwa wanapata nguvu ya kuandamana, watu wanawaunga mkono kwenye hayo maandamano, ni kwa kuwa kulikuwa na uovu fulani uliokuwa ukiendelea. Kulikuwa na uovu ambao ulikuwa unagusa masilahi ya viongozi wa hivyo vyama vya upinzani, lakini pia ulikuwa unagusa na masilahi ya watu wa kawaida. Ndio maana basi walikuwa wanahamasisha maandamano na watu wanaitikia. Lakini kuna wakati ambao ni kama masilahi ya watu wa kawaida, watu wa chini wasio viongozi wa vyama hivyo vya upinzani na wasio na vyama, ni kama masilahi yale yalizingatiwa sana, yaliangaliwa sana. Ndio maana hawakuungwa mkono katika majaribio yao, kwa sababu huwezi ukasema palikuwa na mkono wa chuma. Pana vitu ambavyo wanazungumza kwamba wanajaribu kuchafua, na mimi nasema huwezi ukapata kibali Huwezi ukapata kibali kwa watu kwa sababu ya kukataa uzuri, kwa sababu ya wivu wako, kukataa uzuri fulani. Nasema mbona awamu hii watu wameuawa, wamewekwa kwenye sandarusi, watu wamepotea, watu wametekwa, watu wameuawa. Najaribu kuona mbona mnajaribu kushikilia moto, mbona mnajaribu kushikilia moto? Wakati gani watu hawakuuawa? Ni wakati gani watu wanasema watoto wa huyu watasemaje wakati baba yao amepotezwa, ama watoto wa yule aliyesambaratishwa kwa bomu Iringa watasemaje wanapoiona, wanapokumbuka, wanapoyaona magazeti matukio ya aina ile ambayo mzazi wao alisambaratishwa, ndugu yao alisambaratishwa. Wako watu waling'olewa meno bila ganzi. Wao watasemaje? Ndugu zao watasemaje? Wako watu walimwagiwa tindikali katika nyakati fulani na awamu fulani. Mimi ninachojiuliza tu kwamba hiki kitu ambacho ni wapinzani wakitendewa wanachokitaka hawana neno, hiki ni nini? Na ni wepi hao? Ni wepi? Kwa sababu tunaonunua wote sasa mafuta ya kupikia lita moja shilingi 9,000, 10,000 ni wote, na huenda tu wapinzani ni jamaa fulani watatu, wanne, watano walio juu, kwamba hawa kuna namna tu ambazo zikifanyika fanyika basi hakuna kelele, kwa sababu kama ni maandamano yale hayapo, kama ni hiyo mikutano iliyo kuinasema mikutano haipo. Lakini leo wanaoitwa wapinzani wako wanasema mambo yako sawa, mambo yako vizuri, yanaenda vizuri. Sasa hivi tunapumua, tulifungwa. Sasa mnafanya nini sasa? Vitu vinazidi kuharibika, watu wenu wanazidi kununua vitu kwa gharama kubwa, watu wanazidi kuishi kwa hali ngumu. Ha? Sasa hivi mambo yako sawa. Nadhani kuwa sawa kwa mambo ni nyie watatu, wanne tu, watano, sita huku juu huku, kuna mambo fulani yanakuwa yanaenda sawa na maslahi yenu tu yanakuwa yamekaa sawa. Huo sio kama ndo mwicho kuna tuambia ni upinzani, huo sio upinzani. Huo upinzani nyie ni vibaraka tu, ni vibaraka wa watu fulani wanaoishi, wana haki ya kuishi duniani na kutumia vitu vyote wanavyopata watu kwa namna zote. Nyie ndo ambao wakati wa corona mlisema tutatapa mizoga itatapakaa barabarani, mukavaa mibarakoa ili mshinikize matakwa ya wale wanaosema wenye dunia. Liko wapi li corona lenu? Liko wapi? Liko wapi li corona? Liko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ni kweli na roho zenu zinawaambia ule ulikuwa uongo, ni uongo mpaka mwaka kesho. Ndio maana kuna watu ndio leo kwenye eneo fulani wamevaa barakoa, kwenye eneo fulani hawajavaa, kwenye eneo fulani wamevaa barakoa, kwenye eneo fulani hawajavaa. Ishara kwamba ni kwamba tunaishi ili kujua wale walio juu kule watajisikiaje, wanapenda tulichofanya, hawajapenda. Yaani wewe huna freedom yako ya kuishi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, kwa sababu nchi hatukupewa na wazungu. Katika dunia hii, dunia tulijikutamo tu, hata kama kuna watu najisi tuna ubabe wa kumfanya chochote yoyote, lakini hii dunia sio yako wewe. Hukuja na barua wewe kutoka tumboni mwa mama yako kwamba wewe ndo utatakiwa uwe waziri tu, utatakiwa uwe mbunge tu, utatakiwa uwe mkuu wa mkoa tu, utatakiwa uwe rais tu, utatakiwa uwe ndo msemaji mkubwa, wewe tu ndo utakuwa na haki juu ya hayo. No. Hii dunia tuijikutamo tu wote, tuijikutamo. Hakuna aliyepiga kura, hakuna aliyeenda kuomba na mimi nizaliwe. Tuijikutamo. Wenye kuijenga dunia ni sisi wenyewe. Na ikiwezekana kila mtu kwenye nchi yake ajenge nchi yake, ajenge nchi yake, lakini sio tuambiwe kuna watu ndo wenye dunia ndo watakaoongoza mfumo utakao kwenda. Sasa nirudi katika ile point namba moja kwamba kazi ya elimu ni kukusaidia Kuto kujua kwamba hujui ni kukusaidia kuto kujua kwamba hujui. Moja ya kitu ambacho wasomi wanaoitwa wasomi, kazi ya kinachoitwa elimu, yani hawezi kukubali kazi fulani inayofanywa na mtu fulani anayefanya vizuri. Yaani yeye anasoma makaratasi ya utaratibu fulani ulivyotakiwa kufuatwa, uliokuwa unafuatwa miaka 60 70 iliyopita. Na ndio maana ni vigumu sana msomi kusoma na kwenda kulima kilimo chenye tija kwa sababu kasoma, kufanya biashara yenye tija kwa sababu kasoma, kufuga ufugaji wenye tija kwa sababu kasoma. Why? Ni kwa sababu vile wanavyokuwa wamesomea ni vya miaka 60 70 nyuma, ambavyo huwa havitakiwi katika hali ya teknolojia na mazingira yalivyo sasa. Mfanyabiashara anaweza kustawi ni yule anayeweza kubadilika kulingana na hali halisi ilivyo, lakini yeye atarudi kusoma kwenye karatasi kanuni ya biashara, utaratibu wa biashara, hesabu huko kuhesabu isipotee hata senti 5. Utafikiri unaenda kununua ndazi au kununua simenti senti 5, lakini wakati mfanyabiashara yuko radhi kupoteza hivi vya 1000 moja, vya 600 600, 100 100, 200, yani vingi tu. Kuna wakati apigage hesabu ile ya kujua biskuti moja pipi zilikuwa 20, hana huo muda, anakuja kujumuisha tu hesabu ya jumla kwa mwaka mzima, kwa miezi miwili. Haya, kuna hasara za hapa na pale zimeingia, mwenye kuiba ameiba, mwenye kufanya amefanya. Ujumla ni nini? Mtaji ulikuwa 200,000, sasa hivi uko milioni 6. Uliyeiba shauri yako, uliyefanya, lakini msomi ni shilingi 50, kazi inasimama wiki 2, miezi 2, miezi 6, napiga hesabu apate shilingi 10, senti 4, 462,321. Anaanza kuitafuta hiyo, lazima aione. Miezi 6, 321, ilipotelea wapi senti 4? Ndio maana hawezi kufanya biashara. Msomi hawezi kufanya biashara, hawezi kufanya biashara kwa sababu ya elimu yake, hawezi kulima kwa sababu ya elimu yake, hawezi kufuga vikaleta tija kwa sababu ya elimu yake, ila tu ubishi na kujua, najua na kuto kuamini kila anachofanya mwingine. Fanya wewe sasa. Anafanya bwa, havieleweki, anasema na upiga mwingi. Mimi napiga mwingi mimi. Na kazi nzuri hii. Inafanyika kazi nzuri. Na sehemu kubwa ya msomi ni kusema mdomoni wakati moyoni ana jambo lingine. Kusema moyoni, kusema mdomoni, moyoni na jambo lingine. Najua tu vitu vinaharibika. Vitu vinaharibika, lakini lazima usifie, lazima upongeze, kwa sababu kula kwako wewe, kuishi vizuri kwako wewe ni unafiki. Ni unafiki, ndio usalama wa cheo chako, ndio usalama wa kazi yako, ndo kama usalama wa uhai wako na maisha yako. Na la pili lafanana hilo, kuviona vyote vinavyoonekana chini ya jua, mwenye uhalali wa kuwa navyo ni wewe. Kijana wangu mmoja aliye katika sekta fulani, katika moja vijana ambao na wachunga, isema yani sisi kwenye sekta yetu tunaonaga kila mahali aliyo nayo mtu anatakiwa yue na mimi. Kwa nini awe nayo yule nyani yule? Kwa vyote vile lazima tutafute namna tugawiepo, tugawanepo au atupe. Lakini inauma sana kuona anakuwa na mali yule wakati tunatakiwa kuwa nazo sisi. Lakini ukiangalia yule anazo kwa sababu anafanya kazi kwa bidii na ni makini katika matumizi, hapatikani katika baa na kuhonga maraya, wanawake, wanaume kwenye mabaa, kwenye magesti, kwenye mahoteli huko, anakula kwa shida, anafanya kazi kwa jasho. Lakini mtu mwingine yeye kakaa baa, ananunulia wanawake magari, wanaume magari, anahonga, anakunywa mipombe, analewa. Ye kazi yake ni kupiga hesabu tu kwamba hizo hela zinatakiwa ziwe zangu mimi, huyo aliye naye hizo zinatakiwa za kwangu mimi. Nye watu, niseme nchi ya baba inazama, Tanzania inazama.
Na kuzama kwa Tanzania ni kuzama kwa Afrika. Hii ndio Israel, ndio Eden ya Mungu. Ndio maana Tanzania ilipokuwa na namna fulani ya msimamo wa kulimiti matajiri, kwa sababu tajiri ni moja ya mtu ambaye anataka kuishi anavyotaka, asiguswe na mtu, kwa sababu anasema mimi ndo nayeendesha dunia. Nasikia maneno fulani tu mepesi tu mepesi ya kusema ionekane nimenena. Kwa sema hatujui, imefika wakati kama ule wa wakati ule kule, nchi yetu ni maskini na hatujui kwa nini maskini. Basi kuna maneno yanatoka mepesi sana, mepesi, hatujui vitu kwa nini vinapanda, hatujui kweli, hatujui, iko wazi tu. Tunaogopa kuwagusa wanaoitwa wenye dunia, ambayo kwenye nchi zetu humu mawakala wao wakubwa wanakuwa ni wenye mali nyingi, wenye mali. Tunaogopa kuwagusa kwa sababu wanataka kuishi wanavyotaka. Jamaa mmoja tu alikuwa naye akasema, katika nyakati nyingi huko nyuma matajiri walikuwa na uwezo wa kumfanya mtu wanachomtaka, wanachotaka. Mimi nitawafanya matajiri wanyoke, wapite kwenye njia isiyo ya uonevu. Ndiyo ambayo tunamzushia mambo mengi. Kweli hatujui, hatujui kwa nini vitu vinapanda. Hatujui, kweli hatujui. Wanaoitwa wenye dunia wameamua kuishi sasa wanavyotaka, hakuna anayeweza kuambia hapa hapana, kama sivyo ondoka. Mwingine akatoa sema, afadhali vitu viwepo bei ziwe juu kuliko tuvifanye vitu visiwepo kabisa. Naona ni lugha zinaongelewa kiwepesi tu kabisa. Vikiwa juu vitakuwepo tu, kwa sababu vitanunuliwa nini? Na kwa nini tusitafute hivi vitu vilivyo ndani tuvisimamie humu ndani, tufanye kazi sawa sana, kwa sababu pia kwa jinsi tunavyozidi kukosea ndivyo tunapigwa na laana hata ya jua na mvua hazinyeshi kwa utaratibu mzuri, ndivyo tunapigwa na laana za kila namna. Tukiruhusu vitu viwepo, lakini viwe bei yoyote inayotakiwa, vitakuwepo kweli. Lazima tuwe radhi kujikomboa sisi kwa hatari aina yote. Mimi haya sio kwamba ni mepesi tu kuyazungumza, sio mepesi kuyazungumza, sio mepesi, sio mepesi, sio mepesi. Na mimi inakuja namna, kwa nini siombee tu, nisiombee Mungu afanye mwenyewe? Kasome kwenye Biblia, waliokuja kufanya ukombozi hawakuombea Mungu afanye mwenyewe, walienda waliongea yale yaliyo kwenye moyo wa Mungu, hawakuombea, hawakuombea. Hiyo ni kanuni ililetwa na wazungu kwenye miinjili fulani ya kishetani. Kila jambo inapoharibika, kaombeni Mungu afanye. Mungu amekuweka wewe kuwa wakala na wakili wa siri zake. Kazi ya wakili ni kuongea. Wakili hawezi akawa anaenda tu, yuko kimya hivi, anasema wakiniona mimi, hakimu akiniona mimi atahukumu kwa haki. Kazi ya wakili ni kuongea, kumsikiliza mteja na kuongea. Sisi ni wakili wa Mungu. Panatisha kuongea, panatisha kukemea haya, kujaribu kushawishi roho za watu zigeuke. Inatisha hii, inatisha hii. Kwa hiyo tunakwenda katika mazingira ambayo kila kitu kinakwenda tu, unaona yanatamkwa tu mambo mepesi tu, mepesi. Tujui hivi vitu kwa nini kweli, eh? Kwa nini vinapanda? Hatujui eh? Kweli hatujui eh? Kweli hatujui. Haya bwana. Na Tanzania ndio iliyokuwa regulator na wengine huko washika adabu kwamba tutanunua hivi vitu Tanzania. Tutanunua, mbona Tanzania kuko kule? Tanzania ikivurugika, Afrika imevurugika. Na Afrika ikivurugika, dunia imevurugika. Nchi ya baba inaanguka, nchi ya baba inazama. Lakini tazama wakati tunapiga kelele. Hakuna sababu nchi ifike huko ilikofika na iende inakokwenda. Kweli hali isiwe hivi. Mafuta yaliyopanda juzi, vitu nondo, Simenti, mabati yenyewe kutoka huko nyuma vilishaenda juu, hatujui. Usafirishaji kutoka huko nje umepanda. Vita vya Urusi hivi vya jana hivi si kamekuwa ni kasababu kakuja kutafutiza. Tumepita kwenye korona ambayo ilikuwa vigumu watu kulima, ilikuwa vigumu watu kufanya kazi za uzalishaji. Tumepita, tunanesa namna hii, tunanesa, kila kitu kiko sawa. Vikaja visababu vya ajabu ajabu hivi, vya ajabu ajabu hivi. Kazi ya usomi ni kukusaidia kuto kujua kwamba hujui na kudharau kila jema linalofanywa na mtu anayejua na kujiona wewe ndiye unayetakiwa kumsimamia na kuvisimamia vya mtu anayepambana na anaendesha mambo sawa sawa. Hii siyo sawa. Aishivyo Jehova aliye hai, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, mwenye kuianzisha dunia, mwenye kuanzisha ulimwengu, aliyetuumba akatuweka duniani. Mungu wa neema, mapenzi yake na yasimame, mapenzi yake ya milele ya kuokoa. Leo hii tunagombanishwa kwa mfumo wa dini. Ukifanya vibaya ukaguswa kidogo, chuki ya kidini ni chuki ya kidini. Yani wakati hii dini ya wazungu isitugombanishe, ukweli uwe ukweli, uovu uwe uovu. Yani sasa hivi usionye mtu anayekosea ana sababu, una chuki kwa sababu we sio mwanachama, we ni chama hiki, mimi wakati fulani we chama hiki, we chama hiki, wewe ndio maana unaongea haya haya. Leo hii wewe dini hii, chuki za kidini. Hey, jamani, tunazama wote, tunazama wote. Tupige kelele, yoyote ambaye atapiga, tupige kelele. Kuzama kwa Tanzania na yenyewe inaingia kwenye mkumbo, eti huku vitu vimepanda, huku vitu vimepanda. Tuna mito, tuna maziwa, tuna bahari. Sisi ambao tungewekeza nguvu kubwa kwenye upatikanaji wa maji tungesema ndo maendeleo. Leo maji ukiangalia gharama zake, Mungu wangu mwe gharama maji, gharama kubwa, maji yenyewe ya shida. Na sisi tuko kwenye maendeleo ya nini kule maendeleo? Sisi tungeweza tu kuyaleta maji tulio nayo kwenye maziwa, kuyaleta maji tulio nayo kwenye mito, kwenye bahari, yaje karibu na wananchi, vyote vingepanda. Sisi chakula tungekuwa nacho na tukila, hata tukikosa magari, tukikosa mafuta, tukikosa nini, tunaweza tukasurvive tukila vizuri bila stress. Hata magonjwa haya naweza yasiwepo, kwa sababu magonjwa sehemu kubwa yanakuja kwa sababu ya mahangaiko ya namna gani tutakula, namna gani tutaishi. Lakini sasa histori tu, hata mtu akitaka kuchimba maji ya kwake milolongo milolongo milolongo, achimbe maji ikiwezekana wauziage watu kwa gharama nafuu, milolongo milolongo. Haya, achimbe tu atumiage yeye mwenyewe. Ye. Machafu yanao yale ya kwetu ndio masafi. Wakati mimi ni moja wa watu waliochimba, nichimba kwa changamoto kubwa, kwa mapambano makali, lakini ukiangalia maji yenyewe masafi, maji yale ya kudrili yale ya kudrili yale kuchimba yale ya kudrili yale kwenda kutoboa jiwe pale chini, masafi, matamu matamu matamu. Hii mingine ambayo tunakunywa hapa Mbeya mjini, unakuta chumvi si chumvi, sukari si sukari, unakwenda kwa sababu imewekwa wekwa yumo madawa, lakini yale mengine yanatoka kwa Mungu aliyaumba Mungu mwenyewe. Hey, sheria hii na ile, sheria hii na ile na ile, niliingia ofisi, sheria hii na ile, mwaka 72, mwaka 21, oh, 2016 sheria hii fanya amendment, sheria unaangalia mwe. Hey, nchi ya baba inazama, nchi ya baba inazama.
Taifa la Mungu linazama. Watu wa Mungu, njooni tujue wenye uwezo wa kuikomboa na kuiokoa nchi ni sisi, wenye nchi ni sisi. Njooni tusiangalie hicho walichotuletea, wanatuambia ndo utaalamu, haujatusaidia watu wa Mungu. Hata nisome maandiko nimalize. Some maandiko nimalize. Some maandiko nimalize. Biblia inasema, "E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali za makafiri. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao Wamisri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula." Tumewapa hao Wamisri mkono wakate ikiwezekana, na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Hiyo ni Maombolezo sura 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Kwa ajili ya muda narukia mstari wa 15 na baada hapo narukia mstari wa 20. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yamegeuka maombolezo. 20. Mbona watusahau siku zote, Mungu, na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Isipokuwa wewe Bwana umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Kwa kitabu hiki namaliza kwa kuomba kwa Mungu. Najua mabaya haya yametupata kwa kuwa tumekukosa. Mabaya haya yametupata kwa kuwa tumekukosa. Nasi twajua ya kwamba umeamuru laana iwe juu yetu. Mvua zinanyesha kwa namna ambayo si kawaida kwa nchi yetu. Jua linawaka kwa namna ambayo si kawaida kwa nchi yetu. Watu wenye kujipenda wenyewe ndio walio na mambo mengi na nafasi nyingi za kufanya mengi. E Mungu uliye hai, tunajua tumekuudhi, tumekutenda dhambi kubwa wa Tanzania. Naam, inawezekana dua zetu na maombi yetu ni chukizo, ni uchafu mbele zako, lakini e Bwana wa rehema, nakusihi uturehemu taifa la Tanzania. Kupona kwa Tanzania ni kupona kwa ulimwengu, ni kupona kwa Afrika. Kwa vyote vile, Afrika na sehemu kubwa za nchi zimeingia kwenye taabu na shida, sababu taifa lako tumekukosa, na dunia itaingia kwenye maangamizo makubwa kwa sababu taifa lako tumekukosa. Na kuomba rehema zako, Mungu wa neema, Mungu wa rehema, turehemu, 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 tufundishe njia zako, rudisha mioyo ya watu waliogeuka kabisa na kufuata kusudi ovu la shetani na kuyatenda mapenzi ya shetani na kujifurahisha katika makusudi hayo yaliyo na madhara na maumivu kwa watu wengine. Mungu wa rehema, ninakuomba, geuza mioyo ya watu hao, geuza, igeuze kwa maneno haya niliyotamka hapa, maandiko haya niliyosoma hapa, E Mungu, yakageuze mioyo, yakageuze mioyo yao, warudiwe na mioyo ya utu. Tunajitiisha kwenye mikono yako Mungu uliye hai, tunajiweka mikononi mwako. Naiombea nchi ya Tanzania, naombea Watanzania, naombea watu wako popote walipo duniani. Mungu uliye kweli, uwe pamoja nasi kwa rehema zako na pendo lako na mkono wako na kusudi lako la milele. Amen. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa na kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.